Mwe wanu tamu kana two tamu? Mwe serious? Mwe serious? Harambee! Harambee! Mwe serious? Kavora, kavora, Karish. Kavora, kavora, Karish. Kavora, kavora, Karish. Ona tarĩ kĩndũ Karish. Thirikari nĩ yũkĩte ava Karish. Na nĩ kĩbutia rĩ nawe Karish. Nĩguo kana tiguo? Karish arũgame kana ndakarũgame? Wangapi wanasema Karish asimame, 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 asimame? Na turauga atiriri, turauga ati kindu kia mbere, kithurano giki kia Mbeere North, andu aria marenda kwinda mundu uria aretwa sijui ni Muthende kana ni Muthendeko, ni Muthendeko, Muthende. Mundu wa mbere arauga ui thurai Muthende ni mundu aretwa Cecily Mbarire. Ni mumweci twayava namu muthenya wingi twokite na mundu ugwitwo ti Kasongo na mwanegenera mwanda mucio mbere ya Kasongo ni ava niguo gatiguo kiaugite ui thurai Muthendeko nigetha ndakavutwo wira tako wira ucio mutethagia kwĩ ndu mutethekete na Cecily guku bai Karina ni mutethi guku aende asiende, aende asiende, aende asiende. Riu arauga mwona mwarega kuthura Muthende ati kene akuvutwo wira kwa UDA, na turauga avutwo wira ucio nundu averwo wira wa gavana athura wira wa UDA akirathie Nairobi. Aende asiende, aende asiende. Wangapi wanasema aende, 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 aende? Tondu kindu kia mbere we Cecily, we kamera ya Cecily iko ina guku niende twire Cecily kaundu. Mwe tayari? Mwe tayari? Tufanye hivi. Wewe Cecily, wewe. Wewe Cecily, wewe. Wewe unatuletea Muthende. Wewe unatuletea Muthende. Na unajua vizuri sana tulikupea kazi ya governor ukaenda kufanya kazi ya chama Nairobi. Tunataka ufutwe kazi ndio urudi ufanye kazi ya governor. Si ni ukweli? Goko mwena mai makurima. Mwena mai makurima. Mwena ndawa thibitari. Mwena ndawa thibitari. Wana mwavewo 500 ingigura ndawa ciigana andu etu bai. Mweri 27 mwengate Cecily gitiri giake kia UDA. Nimukungitethereria bau? Mutafukuza yeye na kuchagua Karish. Wangapi watafukuza yeye? Watafukuza yeye. Number 2, niregwire mundu agitwa Ruku ati athiite kuria thiini wa TV etagwo NTV, akathie akaruma Karish, akauga ati Karish ndagũkinya mbunge tondu ni atuthakagira ngita. Ta imagine bai Ruku we na twiakurerue na tugakuona ugikura thaa ino ukinyitie buaba tondu nuraverwo giti kia JB Muturi. Aende asiende, aende asiende, aende asiende. Wacha tuambie Ruku kitu. Kamera ya Ruku ni hii, si ndio? Wewe Ruku wewe. Wewe Ruku wewe. Wewe Ruku wewe. Wewe Ruku wewe. Wachana na Karish. Wachana na Karish. Gitio kia Mumbere Kenya ng'ima. Nundu wa muthuri wetagwa Karish. Atwinirite nyimbo cia unduire nginya tukamenya mbere na tukamitia. Niguo gateguo ni mukumucokeria ngatho bai. Ni mukumucokeria ngatho. Ni kumucokeria ngatho. Wangapi watachagua Karish, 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 Karish? Message ya mwisho. Message ya mwisho. Ati riu guku president arakirire uguo atuma mundu wetagwa Soprano. Ati auga guku aoke amwire mtachagua Muthende. Mtachagua Muthende. Tuambie Kindiki, tuambie huyu Soprano kitu. Tumwambie kitu. Wewe Soprano wewe. Wewe Soprano wewe. Wewe Soprano wewe. Kwanza, kitu ya kwanza, wewe ni nominated deputy president. Ule mtu tunajua kama deputy president ya watu ni mtu anaitwa Riggy G hapa. Ukweli ama uongo? Kamomo, ukweli ama uongo?
Wakati tutahitaji nominated deputy president na nominated members of parliament akina Karen Nyamu, tutakuita wewe, wewe, wewe Kindiki wewe. Lakini saa hizi yotigana na atuwe kate guo. Atuache ama asituache? Aachane na sisi. Wewe Kindiki unakuja huku unatusi Riggy G. Wewe Riggy G si rika lako bwana. Riggy G ni rika yao Kindiki kweli? Mwambie akwende. Akwende. Unatusi aje mtu alichaguliwa na watu ya Mount Kenya? Na wewe mwenyewe ni mtu umenominatiwa na Kasongo. Uko under Farouk Kibet. Wewe unafanya kazi under Farouk Kibet. Alafu unakuja huku mbele kutupea lectures. Ati kwa sababu umetumwa na pesa. Hiyo pesa unaweza kulia pesa isio bai. Si tutakula hiyo pesa? Muonyeshe tutakula hiyo pesa, tutakula, tutakula, tutakula. Hiyo pesa tukule. Lakini 27th tumufanye ile aibu ile inafaa ili tupate heshima ya Mumbere na tupate heshima ya Mlima Kenya. Si ni sawa sawa? Wangapi tumepromise hiyo maneno bana? Na nienda tukatara kura cia Karish. Ava negua kwina polling station cigana ũna. Gate guo? Twacere kũ? Polling station ya Karware nĩguo? Twace Karware. Haya, ino kura ingĩ. Twambie gũtara. Nĩmũkũndeithia gũtara kura? Nĩmũkũndeithia gũtara kura? Haya, tutare. Karish, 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 Karish.
Uri arorenge. Sasa mimi nimefika hapa kuja kuwaomba kitu kimoja. Kuwaomba ya kwamba nyinyi watu wa Mbeere North, mnajua sisi tumekuwa na shida sana na huyu mkora na huyu msaliti na huyu mtu kazi yake kila siku ni ya kutenga, ni ya kusema tutapanga, tutafanya, na hakuna kitu wa anafanya. Mnamjua anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Sasa mimi nataka kuwaelezea msidanganywe. Msidanganywe ate mkiambiwa ate hii barabara haitatendeka, haitafanywa, na mmesikia Njimbi ndiye alitafuta. Ate sijui ndamu gani. Tangu tupigie Kasongo kura, si miaka 3 imeisha? Imeisha ama haijaisha? Tangu huyu Ruku afanywe waziri, nafikiria ni kutoka April, miezi 7 si imeisha? Imeisha ama haijaisha? Si hata alikuwa anajua kutakuwa na by election hapa? Swali ni hili. Mbona kutoka ile siku alimchukua hakuanza kujenga hiyo ndamu, hakuanza kuleta ile maendeleo mengine mnaambiwa ati ataleta kesho? Ni kwa nini hakufanya hayo? Kwa hivyo mnajua huyu mtu kila wakati ni uongo, na mnajua mmemzoea, na kwa vile yeye husema uongo hata wakati ameshika Biblia. Ndio nimekuja kuwaambia, wakati alizunguka huku akiomba kura, alisema atainua vijana wa bonda bonda, watoke bonda bonda wanunue Uber, watoke Uber wanunue matatu, kwa matatu atoke kwa matatu anunue basi. Hapa Kamumu, sababu kuna watu wa bonda bonda na pikipiki. Kuna mtu amenunua Uber? Kuna yeyote? Nani amenunua Probox hapa kutoka kwa Uber ama kutoka kwa pikipiki? Kuna yeyote? Sasa kile nataka kuwaambia, tusiye tukaanguka kwa uongo wa Kasongo na watu wake na vibaraka wake. Tunaomba nyinyi mjue ya kwamba wakati Ruku anazunguka na akilia mambo yale ako nayo, hata nilishangaa sana kumuona kwa TV hata akinyang'anywa bendera, watu wa Kamumu, watu wa Mbeere ndio wataumia. Ya Njimbi bendera si ilienda? Ilienda ama haikuenda? Ruku si aliwekwa kwa kiti na Njimbi? Kweli ama urongo? Sasa unajua mimi ushangaa. Hata watu hawana heshima, hata hakuna adabu. Wewe ukiwa Mwafrika, wewe ukiwa Mumbere, ukiwa Muembu, Ni vipi nyinyi mnaweza kukubalia mtu ambaye huwa anaomba ama anaua ndugu yake ili aweze kuchukua bibi yake? Mraigua ndirauga? No raigua ndirauga? Haiwezekani watu wale tunapigana ama tunaongea nao ni watu hawana utu, hawana mafikra, hawaoni maana ya jamii kusimama pamoja na kuungana pamoja kuweza kupigana na adui ambaye ameingilia mlima huu wetu. Tunawaomba, tunaomba hata kama hakuna kingine, shinda ama kile kitu Kasongo amefanya kuleta Karinda, kuleta Ruku, ni ili waweze kuwasukumia huyu mtu anaitwa Muthende ili aweze kuleta aibu hata kwa JB. Mtakubali JB aibishwe hapa? Mtakubali? Kuna mboma ina mwenyewe? Ndebo antu wetu akamumu kuri mboma ite mwene. Kuna mboma ina mzee. Sasa nyinyi mkiwa hapa, hata kama iko shinda gani, mzee na mama hata wakiwa kwa vita, andui aingilie, mama uacha vita na mzee, wanashikana pamoja, wanapambana na huyo andui. Kweli ama urongo? Sasa mmesikia Kivuti ametuongelesha hapa, kweli ama urongo? Na ameniambia kama omoni ya Kivuti, kweli ama urongo? Mulimpigia kura 100%, kweli ama urongo? Sasa Kivuti ameshikana na JB, wamekuja hapa, wamewaambia sisi ili tuweze kuleta heshima ya watu wa Mbeere, wa watu hapa Kamumu, na waomba tafadhali, hasa wakati huu wa majonzi, hasa wakati huu nimeachwa na mama yangu. Huyu ni Kivuti anasema, tafadhali munipanguze machozi kwa kunipigia Karishi kura. Kweli mtakataa kusikia huyu mzee kweli? Bukamuthikiriria bwamwangura maithori arambe. Kasongo hende asiende? Kasongo mwizi au sio mwizi? Mkora si mkora? Msaliti si msaliti? Sasa tunamwambia 28. Hii ni riaso, haya ni mazoezi, hii ni warm up, ni warm up kidogo kidogo. Mwaka 2027 Kasongo tunamsafirisha mpaka kule Sugoi, aende huko, aishie huko, sababu ameharibu Kenya. Harambee! Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, tuko na huyu kijana wetu kutoka Manyatta, Mheshimiwa Gitonga Mukunji. Mukunji, 2 minutes ndio nipatie.